Okay, mimi naitwa Isaac Musa, mimi ni software developer, freelancer, pia ni content designer, cyber defender na YouTuber. Leo tutajifunza
Musa, karibu kwenye channel yetu ya YouTube. Leo nitakuonyesha program niliyotengeneza kwa ajili ya kuingia backdoor kwenye simu yako au kompyuta yako. Kwenye hii program naweza nikakutumia link ambayo hiyo link naweza nikakutumia kwenye message aidha WhatsApp ama kwenye email au nikakutumia PDF ambayo endapo utaifungua tu hapo hapo nitaweza kukupiga picha kupitia simu yako. Pia hii program inaweza kupata taarifa zako muhimu kwa kuskani sura yako, kwamba inaweza ikapata akaunti zako za social media, naweza nikajua majina yako kamili. Yes, naweza nikapata information zako, namba yako ya simu, sehemu ulipo, location na muda huo unafanya kitu gani. Ya, bila kupoteza muda naenda kukuonyesha demo ya hii program yangu jinsi inavyofanya. Type Python, nitaandika file langu ambayo nimeshaitengeneza. Yes, nitasubiri file langu liweze kurun. Okay, akati nasubiri file letu lirun, napenda like, usubscribe. Okay, kwa hapa nita run na once tu hapo utaona kamera imewaka. Yes, na hapa itanipiga picha kadhaa ambazo hapo baada tu ya kuwasha na program itavyopiga picha itajicancel yenyewe na itajifuta kwenye simu yako. Just hapo nakuwa ishapata taarifa zako. Okay, sasa tukaone zile picha ambazo baada ya mtu kufungua program yetu itavyompiga. Yes, kuna picha hapa. Yes, hizi picha ndo ambazo nilipigwa baada ya kufungua tu program. Yes, kama unavyoona hapo, hizi ndo picha ambazo nilipiga. Ni picha nyingi sana, yani ile kitendo cha kufungua pale nimepata picha nyingi sana. Okay, kinachofuata sasa nataka niweze kuscan picha yako na niweze kujua taarifa zako muhimu. Kwa nita type tena hapa Python. Okay, kama unavyoona hapo, ni wait for the second training phase hiyo, training hiyo. Nitakuja tena nitaandika Python. Nataka nitambue sura yako. Okay, nitabonyeza enter. Nimekosea kidogo.
Underscore. Okay, nitasubiri kidogo. Nitasubiri mpaka programu yangu iweze ku okay, ina detect face yangu. Itafikia 100% tu hapo, maana yake itaweza kutambua taarifa zangu muhimu, sehemu ambayo nipo, location, yes, majina yangu kamili, yes, na kama ni mtu wa social media basi itaniletea yale majina ya social media ambayo natumia pamoja na picha zangu zingine. Kwa hii program naweza nikaitumia kama backdoor na kuweza kufanya attack, labda kutaka kujua taarifa za mtu. Yes, unaweza ukatumia hii program ambayo nimeitengeneza kwamba tunamtumia mtu email, atakapoifungua pale pale tutaweza kumpata picha zake pamoja, tunaweza tukajua na sehemu alipo na anafanya kitu gani.